Sana waimbaji, Mungu awabariki. Naamini uko tayari nikuletee neno la Mungu kwa dakika hizi ambazo Bwana ametupatia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Asante kwa neema yako, e Baba Mtakatifu. Tunazo shukrani nyingi siku ya leo tunapofanya ibada ya maadhimisho ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunaomba jambo hili ukalipe uhalisia kwenye mioyo yetu, e Bwana. Ukalipe nguvu ya kipekee ndani ya mioyo yetu, e Bwana. Nitumie mimi sasa, nijilie juu yangu kwa nguvu, ili ninene neno lako, e Bwana, kwa upako na utukufu wako Mfalme, na kuwajalia wenzangu wote pamoja nami kupokea sawasawa na ulivyokusudia wewe mwenyewe, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Siku ile ya tarehe 1, kama Mungu atakupa neema, tutafanya maombi na maombezi pia kwa ajili ya kazi zetu na biashara na nini. Kwa hiyo Mungu akikupa neema, ukiweza kuja na chochote unachofanyia biashara, ikiwa sijui nguo unauza, ukiwa sijui unauza nini, chochote unachofanyia kazi, fundi mjenzi, ukileta kifaa chako, tutaomba siku hiyo ili Bwana atupe kufanikiwa. Ni tendo la imani, atupe kufanikiwa tunapokwenda mwaka huo wa 2024. Kwa hiyo fanya hivyo na Mungu atakubariki. Ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema, Je, Yesu ni Emmanuel kwako? Je, Yesu ni Emmanuel kwako? Na vifungu vya maandiko ambavyo tunasimamia kinatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18 mpaka wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23, Biblia inasema namna hii: Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote, mstari wa muhimu sana, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, Yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndugu zangu, leo ni siku ya maadhimisho ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hazaliwi leo, alishazaliwa miaka mingi iliyopita, ila tunafanya maadhimisho ya kukumbuka birthday yake, siku aliyozaliwa. Sasa tunapofanya maadhimisho haya, Mungu amenipa ujumbe unaokuja kwako kwa njia ya swali. Je, Yesu ni Emmanuel kwako? Je, Yesu ni Emmanuel kwako? Kwa sababu hiyo, swali hili linaweza kuwa na majibu labda mawili. Labda la kwanza, hapana, Emmanuel, Yesu sio Emmanuel kwangu, au la, ndiyo, Yesu ni Emmanuel kwangu. Moja kati ya hayo linaweza likawa ni jibu ulilonalo. Sasa kwa namna ambavyo swali linaulizwa, ukiliangalia vizuri, ni kama vile muuliza swali ana suggest kwamba unapaswa kumfanya Yesu kuwa Emmanuel kwako. Je, Yesu ni Emmanuel kwako? Ni kama anakutaka uone kwamba kuna ulazima wa kumfanya Yesu awe Emmanuel kwako. Mtu mmoja aliandika mahali akasema, Jesus is the reason for the season. Maadhimisho haya ya Christmas haya ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu ndio amesababisha haya. Bila yeye hakuna hii season. Jesus is the reason for the season. Sasa tumeona maana ya neno Emmanuel kwenye maandiko. Anasema nao watamuita Emmanuel, alafu natoa tafsiri. Maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo muuliza swali ana suggest kwamba jibu ambalo angelitegemea liwe ndiyo, Yesu ni Emmanuel kwangu. Kwa sababu maana ya jina lake anasema ni Mungu pamoja nasi. Lakini itasikitisha sana kama jibu litakuwa kwamba Emmanuel sio Yesu sio Emmanuel kwangu. Maana yake unasherekea Christmas sio pamoja na Yesu Kristo. Unasherekea hii season sio pamoja na Yesu Kristo. Yesu hayuko pamoja na wewe, au Mungu hayuko pamoja na wewe. Na unajua unaweza ukabisha ukasema mimi Mungu yuko pamoja nami, Mungu sawa, hakuna shida. Lakini wewe jiangalie, tufanye tathmini yako tu ndogo. Inawezekana hivi sasa uko kanisani, inawezekana umetoka sijui huko Zanzibar kule, labda umetoka umeenda Mwanza, labda umetoka umeenda sijui Dodoma, umeenda sijui Kagera, umeenda Bukoba, kwa sababu ya hii season unashereheka. Lakini jiulize, ulio naye hapo ni nani? Una kitu gani hapo? Inawezekana hauko pamoja na Mungu, lakini uko pamoja na kimada kule Zanzibar. Hauko pamoja na Mungu, lakini uko na mume ambaye si mume wako kule Dodoma. Inawezekana hauko pamoja na Mungu, lakini uko pamoja na chupa, sijui Kesto Lager, sijui nini zimejaa namna hii. Inawezekana hauko pamoja na Mungu, lakini uko pamoja na mganga wa kienyeji. Inawezekana hauko pamoja na Mungu, lakini uko na mambo yako mengine unayoyafanya. Je, Yesu ni Emmanuel kwako? Inawezekana unasema Mimi mchungaji, Yesu ni Emmanuel kwangu kwa sababu hata usiku wa jana nilitoka kwenye ibada mkesha wa Christmas. Nataka nikwambie hivi, inawezekana ulitoka kwenye mkesha wa Christmas sawa, lakini Yesu sio Emmanuel kwako. Inawezekana hata hivi sasa uko ibadani na unakula sacrament, lakini Yesu sio Emmanuel kwako. Na ukitaka kuwa na uhakika wa hilo swali, wajibu hilo swali, angalia unavyoshereheka wewe. Unashereheka na vitu gani? Unashereheka na wakina nani? Unashereheka kwa mtindo upi? Inampa Mungu utukufu kweli? Hiyo meza hiyo imechafuliwa na vitu gani? Kuna utukufu wa Mungu? Mungu yuko katikati yenu? Jibu unalo wewe mwenyewe kwamba Yesu sio Emmanuel kwako. Kama Yesu sio Emmanuel kwako, manake Mungu hayuko pamoja na wewe. Ndio maana unaweza ukawa unalia, Mungu ndoa yangu. Unamtaka Mungu kwenye ndoa yako, lakini humtaki Mungu kwenye maisha yako. Unamtaka Mungu afanikishe biashara yako, lakini humtaki Mungu kwenye maisha yako. Unamtaka Mungu aongoze watoto wako, lakini wewe umemkataa Mungu. Leo nakupa shauri kwamba Yesu awe Emmanuel kwako, kwa sababu yeye ni Mungu pamoja nasi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sasa ukija kwenye maandiko yetu, kwenye text yetu, tunaona mahangaiko ya Yusufu baada ya kujua kwamba mchumba wake, Biblia inamuita mkewe, kwamba amepata mimba ambayo si ya kwake. Si ya kwake. Amemposa yule mwanamke, anasema kabla hawajakaribiana akajua kwamba amepata mimba, ana mimba, na ile mimba haihusiani na Yusufu. Yusufu akawa ameingia kwenye sintofahamu kubwa. Niwaulize vijana wangu hapa, ndio huko karibu na kuoa, umeshapanga kila kitu, alafu unagundua kwamba huyo mwenzako ni mjamzito na unajua kabisa hukukaribiana naye. Sio jambo jepesi. I'm telling you, sio jambo jepesi. Yusufu, Biblia inasema kwa sababu alikuwa mwenye haki, hataki kumuumiza mtu, hataki yani, akaamua akaazimia moyoni kumwacha kwa siri, kumkimbia. Akaamua kumwacha kwa siri kwa sababu anaona hii haiwezekani, haiwezekani. Wakati akiwa katika hayo mahangaiko hayo, malaika wa Bwana akamtokea kumtatulia hiyo shida, kumtatulia huo mtanziko. Anamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema mstari wa 21, naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa unaona, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Akiwa pamoja nasi, shughuli yake ni nini? Yesu atawaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu anapokuwa Emmanuel kwako, Mungu pamoja na wewe, kitu chake kikubwa anachoshughulika na wewe, anashughulika na dhambi zako. Anashughulika na dhambi zako. Ndio maana nasema leo hii tunaweza tukawa tunasherehekea Christmas, lakini Yesu sio Emmanuel kwetu. Maana yake sio Mungu pamoja nasi. Maana yake hatujampa nafasi ya kushughulika na dhambi zetu. Tumewapa nafasi marafiki zetu, tumeenda nao beach. Tumewapa nafasi watoto wetu, tumewapa nafasi waume zetu, tumewapa nafasi majirani zetu, lakini hatujampa nafasi Yesu ya kukagua mioyo yetu na kumwambia Bwana, ninasherehekea katika mazingira gani? Kwa sababu inawezekana unasherehekea Christmas lakini moyoni mwako umejaza chuki dhidi ya jirani yako. Unasherehekea Christmas wakati humpendi baba yako wala mama yako, na hata hivi tunavyozungumza hauko kwao. Unasherehekea huko na watu wengine wakati una miaka chungu mzima hujawaona wazazi wako. Inawezekana hivi tunavyoongea, Yesu hujampa nafasi ya kushughulikia maovu yako moyoni, maovu yako moyoni. Unakata bia kwa kwenda mbele, unafanya uzinifu kwa kwenda mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu sio Emmanuel kwako. Yesu sio Mungu pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo hana nafasi ya kushughulikia dhambi zako. Christmas hii utampa Yesu zawadi gani? Tito, Yesu akikutokea sasa hivi akwambia, Tito, nakuja nyumbani kwako, wewe ungempa zawadi gani? Haraka haraka, usio kitu cha kufikiri, ungempa zawadi gani? Ungempa maisha yako. Rosi, wewe umekuja, Yesu anakuambia nakuja nyumbani kwako, ungempa zawadi gani? Usiinuke mama, wewe jibu tu. Utampa maisha yako. Wema, ungempa nini Yesu anakuja pale nyumbani kwako, ungempa zawadi gani? Maisha yako. Zawadi ambayo tunaweza kumpa Yesu, yule pale anasema angempa suruali, Yesu havai suruali. Zawadi ambayo tunaweza kumpa Yesu ni dhambi zetu, dhambi zetu. Kwa sababu yeye ndio atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Zawadi Yesu anayoitaka kwako ni dhambi zako. Usikae na dhambi zako, mpe Yesu kama zawadi. Mme wako dhambi zako hataki, sio zawadi. Ukifanya hiyo dhambi atakupiga. Atakupiga. Mkeo ukifanya hiyo dhambi atakupiga kwa sababu yeye dhambi. Lakini Yesu hawezi kukupiga. Anaambia mwanangu, nataka hiyo zawadi, nipe hiyo zawadi, nipe, nipe. Atachukua hiyo zawadi. Kwani unafikiri tunanunianaga nunianaga ni nini? Ni dhambi. Hamna mtu anataka dhambi. Ndio maana mnuno kweli kweli. Na magomvi kwa sababu ni dhambi. Yaani anayetaka zawadi ya dhambi ni mtu huyu mmoja, anaitwa Yesu Kristo. Na ndio maana amekuja kwetu ili awe Mungu katikati yetu, Mungu pamoja na sisi. Sasa unakaa na hizo dhambi zako za kazi gani? Unasherekeaje Christmas na maovu chungu mzima? Wengine kwenye Christmas hii ndio Mungu apishirie mbali, ndio wanakwenda kukokonoa maukimwi. Wengine kwenye Christmas hii ndoa zao ndio zinavunjika hivi. Wengine kwenye Christmas hii simu ndio zinaleta balaa. Katupa huko. Katupa huko. Shida nini? Katumiwa kijitu kina kichwa na vimdomo vile vinafanya fanya hivi. Nini love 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 vile Sema huyu nani amekutumia hivi love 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 love, huyu nani huyu? Kiki kiki kiki. Jamani. Sasa hata vilove love tu vile vya kwenye nini, kama mbona mdomo si anauona hivi wenyewe, kwa nini vile vikopa kopa vina shida gani? Kama nauona mdomo wenyewe namna hii. Sasa sisemi mtumiane vikopa kopa, aka mi simo. Hiyo simu ikivunjwa mimi sijasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijasema vikopa kopa havina shida, vina shida. Haleluya. Haleluya. Hata mimi dada zangu huwa nawatumia vikopa kopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati yuko kwenye hiyo sintofahamu, mstari ule wa 21 anasema pale, naye atamzaa mwana nawe utamuita jina lake Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Alafu mstari wa 22 anasema hivi, napenda hii. Hayo yote yamekuwa, yametokea ili I like it. Naomba nikae hapo kidogo. Anaambia Yusufu, hayo yote, hizo vurugu vurugu zote hizo zimetokea, zimekuwa ili litimie neno lililonenwa.
Bwana kwa kinywa, neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Kuna neno la Bwana lilitamkwa na nabii kuhusu sintofahamu hii, lakini Yusufu alikuwa hana hilo neno la Bwana. Kwa sababu hiyo alikuwa anahatarisha maisha yake na Mariamu. Kwa nini? Kwa sababu kilichotokea ilikuwa ni ili neno la Bwana lililonenwa kwa kinywa cha malaika liweze kutimia, lakini Yusufu alikuwa hajui hilo neno. Sasa malaika anakuja anaambia, mimi Yusufu, kazi yangu ni kukukumbusha neno la Bwana kwenye hiyo sintofahamu, kwamba usione kitu kigeni, lilishanenwa neno la Bwana kwa ujumbe wa malaika. Kwa hiyo usimwache mkeo, usimwache mkeo. Kutokujua kwake neno la Bwana Yusufu angeweza kusababisha hasara kubwa. Alitaka kumwacha Mariamu kwa siri, na Mariamu alikuwa hana lugha ya kujitetea, kwamba kajieleza, we kajieleza, lakini haeleweki, haeleweki. Kuna wakati unaweza ukatumia lugha zote kumweleza partner wako, lakini asikuelewe. Kuna wakati tunaweza tukawaeleza watu kabisa wasituelewe, wakajaji mambo yao, wakatuhukumu, wakasema wanavyoweza kusema, wakafanya matendo wanaweza kutufanyia kwa sababu hawajatuelewa, hawajatuelewa. Alikuwa hana namna. Kilichomsaidia ni malaika kumletea Yusufu neno la Bwana. Kamwambia, mbona neno lilishasemwa, neno la Bwana kwa kinywa cha malaika, kwa kinywa cha nabii kwamba bikira atachukua mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kama isingelikuwa malaika kumletea neno la Bwana lililonenwa nabii, hii ndoa ndio ilikuwa inavunjika, ndio ilikuwa mwisho wake. Haya mahusiano ndio yalikuwa yanafika mwisho. Ni mara ngapi umeingia kwenye matatizo na mke wako na mume wako na watoto wako na marafiki zako na ndugu zako, alafu mahusiano yakaharibika kwa namna ambavyo wewe uliyashughulikia? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umekosa neno la Bwana la kukusaidia kwenye hiyo sintofahamu. Umekosa neno la Bwana la kukusaidia kwenye sintofahamu. Ndio maana muangalie Ibrahim alipokuwa na changamoto ya kutokupata mtoto, Biblia inasema akiona ahadi ya Bwana kwenye situation yake. Ile ahadi ya Bwana ilimvusha. Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini. Kwa sababu gani? Wakati anahangaika kwenye ile hali, siku zangu zimekoma, sijui mke wangu kafanya nini, lilikuja neno la Bwana, akaiona ahadi ya Bwana. Wewe unapogombana na mchungaji wako, kuna neno unapokea kutoka kwa Bwana namna ya kuvuka hapo. Au unatumia akili zako tu kwamba sasa nahama kanisa? Ni akili zako. Yusufu angetumia akili zake angeweza kumwacha Mariamu. Lakini neno lilikuja likamwambia, haya yote yametokea ili hayo yote, ugomvi wako na mchungaji wako yametokea ili mpate kukua katika Kristo, mpate kujua namna ya kusameheana, mpate kujua namna ya kutunzana, mpate kujua namna ya kuheshimiana, mpate kujua namna. Lakini kwa sababu hauna neno la Kristo kwenye changamoto unayopitia, unatumia akili zako, unatumia midomo yako sana, unatumia mawazo yako sana, kwa sababu huna neno la Bwana kwa kinywa cha nabii. Salama ya Yusufu na Mariamu ilikuwa ni neno ambalo malaika alileta kumkumbusha Yusufu. Sasa Yusufu aliletewa neno na malaika, lakini sisi tumeletewa Mungu mwenyewe wa kutukumbusha, Mungu mwenyewe pamoja na sisi. Biblia inasemaje kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza? Hapo mwanzo Kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na huo uzima ndimo mlikuwa nuru, na hiyo nuru ilikuwa ndio kulikuwa na uzima, na huo uzima ilikuwa nuru ya watu. Nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake utatuzi wa changamoto zako zote ziko kwenye neno. Ziko kwenye neno. Na ndio maana Mungu alipoona akasema, namtuma mwana wangu, kwa sababu Yesu ndiyo neno. Akiwepo yeye, uko kwenye changamoto, huhitaji tena kukumbushwa na malaika, kwa sababu yeye yuko kukutatulia changamoto zako. Glory be to God. Ndio maana anasema Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Kwenye ndoa zetu, Mungu pamoja na sisi. Kwenye familia zetu, Mungu pamoja na sisi. Hapo Potters, Mungu pamoja na sisi. Tukiwepo na Mungu, tukiwepo Mungu katikati yetu, tutashindwa kutatua migogoro yetu? Haiwezekani. Sio kwamba migogoro haitakuwepo, itakuwepo, lakini haitatushinda kutatua. Tutaitatua na tutasonga mbele. Glory be to God. Ndio maana anasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12, 14 kule, 14 anasema naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu. Umeona, tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa nini alikuja kukaa kwetu? Anajua tuna changamoto nyingi, yanaweza yakatupata kama yaliyompata Yusufu. Alafu kama hatuna neno hatuwezi kutatua matatizo hayo. Leo hii kwenye Christmas hii kuna watu wananisikiliza, lakini ndoa yao ndio inakatika leo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa neno kama aliloletewa Yusufu la kuponya mahusiano yale. Sikia neno la Bwana kwamba Yesu amezaliwa ili kuja kutupa suluhisho la dhambi, kwa sababu dhambi ndio inatufanya tutengane, dhambi ndio inatufanya tupigane. Mapigano yanatoka wapi katikati yenu? Huku kwenye tamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa malaika, mstari wa 23, malaika alinena neno la Bwana kwa kinywa, anasema alinena neno la Bwana kwa kinywa cha Isaya. Isaya 7:14. Malaika anamwambia Yusufu kwamba mambo haya yametokea ili litimizwe neno la Bwana lililonenwa kwa kinywa cha nabii. Nabii mwenyewe nani? Nabii ni Isaya. Na Isaya alinena kwenye Isaya 7:14. Kwa hiyo Mathayo amequote Isaya 7:14 ambapo anasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume, naye nao atamuita jina lake Emmanuel. Naye atamuita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Huyu ni Isaya. Ndio maana malaika anapokwenda kwa Yusufu anamwambia neno la Bwana kwa kinywa cha nabii, anarifaa Isaya. Sasa kuna mambo mawili nataka kuyazungumza kwa haraka haraka ninapomaliza kuhusiana na huyu mtoto. Nabii alisema kwa habari ya huyu mtoto, lakini jambo kubwa kuhusiana na huyu mtoto kwamba huyu mtoto ni Mungu. Hiyo ishike hiyo. Huyu mtoto ni nani? Ni Mungu. Hapa kuna fumbo la imani. Wayahudi walitaka kumuua Yesu na walimuua kwa sababu walisema Yesu anakufuru, kwa sababu anajiita yeye nani? Mungu. Kujifananisha na Mungu ni kujikufuru. Kwa hiyo akasema huyu auawe. Kuna watu mpaka leo hawataki kuamini kwamba Yesu ni Mungu, wanasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wanapinga kabisa. Na hata wengine wenu hapa mkikutana nao wakiwaambia Yesu, mtakubaliana nao kwamba Yesu sio Mungu, kwa sababu hamjui kwa nini Yesu ni Mungu.
Sasa ukiangalia kwenye Mathayo 1:18 anasema hivi, nisikize kwa makini. Anasema Mariamu mama yake Yesu, Mariamu mama yake Yesu, inamtaja Mariamu kama biological mother wa Yesu Kristo, mama aliyemzaa. Hiyo inaweka wazi kabisa, biological mother ndio aliyomzaa akamnyonyesha, inataja hivyo. Lakini Biblia haimtaji Yusufu kama biological father wa Yesu, haimtaji, haisemi baba yake, haisemi. Si maana yake Yesu si mtoto wa kuzaliwa kwa mbegu ya Yusufu, sio. Yusufu hakuhusika. Ndio maana kwenye Luka 2 mstari wa 4 inamtaja Yusufu kuwa ni legal father, not biological, ni legal, ni baba mlezi wa kisheria wa Yesu Kristo, legal father. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema pale Yosefu yeye ni mtu wa mbari wa Daudi, ni mtu katika ukoo wa Daudi, na Yesu amezaliwa katika ukoo wa Daudi. Kwa hiyo Yosefu alikuwa na uhalali wa kumlea Yesu kwa sababu yeye ni mtu wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo amekuwa ni legal father, sio biological father. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo mtoto huwa anachukua damu ya baba na sio ya mama. Kwa hiyo Yesu hajachukua damu ya Mariamu. Kwa sababu hiyo Yesu hana dhambi ya Adam na Hawa. Ndio maana nasema kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, hakijaguswa na dhambi. Ndio maana Yesu hana dhambi kama sisi, japo amezaliwa na mwanamke, kwa sababu mbegu yake sio ya mtu mwenye dhambi, hana damu ya Adam na Hawa. Ndio maana nasema ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Ni siri ya ajabu sana Mungu kukaa kwenye tumbo la mwanadamu. Ni siri ya ajabu sana Mungu kukaa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, kama nilivyosema, Yesu hakuchukua dhambi ya Adam. Ndiyo maana kwenye Waebrania 1 mstari wa 3 anasema yeye, yani Yesu, ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa. Hebu sema chapa. Chapa ya nafsi yake. Unajua chapa? Nilikuwa naangalia kwenye kamusi neno chapa. Neno chapa anasema hivi, maana yake anasema ni alama ya bidhaa au biashara inayowekwa juu ya kitu kuonesha kile ni cha mtu fulani au kinakwenda mahali fulani au inayoeleza jambo fulani kuhusu kile kitu. Chapa inaeleza jambo fulani kuhusu kile kitu. Kwa hiyo Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa hiyo unapomuona Yesu unapata maelezo ya kutosha kwa habari ya Mungu, kwa sababu yeye ni chapa. Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu, ni alama ya Mungu, ni alama ya nafsi ya Mungu. Kwenye Wakolosai ameweka vizuri, anasema Wakolosai 1:15 na ule mstari wa 19, anasema ni mfano wa Mungu asiyeonekana na utimilifu wote wa Mungu uko ndani yake. Yaani ukimuona Yesu hivi, maana yake umemuona Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo kila kitu cha Mungu ameweka. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema huyu mtoto ni Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo ukitembea jua kwamba umembeba Mungu. Umembeba Mungu, umembeba Mungu. Jambo la pili ni ahadi ya uwepo wake. Ahadi ya uwepo wake. Shauku ya Mungu siku zote, ndugu zangu, ni pamoja ni yeye kukaa pamoja na watu wake. Ukiangalia Ufunuo sura 21 mstari wa 3 anasema maskani ya Mungu ni pamoja na watu wake. Ufunuo 21 mstari wa 3, maskani ya Mungu, shauku ya Mungu ni kukaa pamoja na watu wake.
Maisha ya mwanadamu Mungu aliyatengeneza katika namna ambavyo lazima yawe na uwepo wa Mungu ili hayo maisha yawe na tija, ili hayo maisha yawe na thamani, yawe na ongezeko la thamani. Yaani lazima yawe na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukitoka, maisha ya mwanadamu yanapoteza thamani. Ndoa yoyote ili iwe na thamani, lazima Mungu awe kwenye hiyo ndoa. Mungu asipokuwepo kwenye hiyo ndoa, ndoa inapoteza thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ushahidi huko kwa Adam na Hawa, thamani ya maisha yao ilipotea pale uwepo wa Mungu ulipotoka kwao. Na ndiyo maana wana wa Israeli, Beni alitueleza sana hapa kwenye kitabu kile cha Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu ule mstari wa 15. Waliposikia wanasema habari mbaya. Habari mbaya kwao ilikuwa nini? Mungu aliwaambia siendi na ninyi, na mtuma malaika ndio aende na ninyi huko Kanaani. Kwao ikawa habari mbaya, kwa sababu uwepo wa malaika ni tofauti sana na uwepo wa Mungu. Musa alijua, akamwambia Bwana, uso wako usipoenda pamoja na sisi hatutoki mahali hapa, hatutoki, hatutoki, kwa sababu thamani ya maisha yetu inategemea uwepo wako. Hapa hatuondoki. Nataka niwaambie watoto wangu, uthamani wa maisha yetu 2024 unategemea uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Hatuna uwepo wa Mungu 2024 haiwezi kuwa salama kwetu. Hatuna uwepo wa Mungu 2024 haiwezi kuwa ya baraka kwetu. Uthamani wa maisha yetu 2024 unategemea uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Ndio maana hakuna shida. Wewe nenda Zanzibar kula hiyo Christmas, ni mambo mazuri. Nenda sijui Bukoba, fanya nini, fanya. Lakini hakikisha, hakikisha, hakikisha unavuka pamoja na uwepo wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio cha kuchunga. Vinginevyo mwambie kama sema kama Musa kwamba Bwana, kama 2024 huendi na mimi, nawezaje kuvuka mwenyewe? Maisha yangu yatakuwa na thamani gani? Kwa sababu ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Sasa kama yeye hayupo, tunaenda endaje? Tunaishi vipi? Sasa ahadi hii ya uwepo wa Mungu, Mungu aliileta kwa kinywa cha nabii Isaya 7:14, wakati Yuda ikiongozwa na mfalme anaitwa Mfalme Ahazi. Walikuwa wako kwenye tishio la maadui. Mfalme wa Israel ameungana na Waashuru kule, wa Asiria, wakataka kuja kuipiga Yuda. Sasa mfalme anatetemeka. Mungu anamwambia Isaya, nenda mwambie mfalme asiogope. Na mwambie mfalme atake ishara kwangu mimi kuthibitisha unabii huu kwamba mimi nitakuwa pamoja naye, asiogope, asiende kutafuta msaada kwa wanadamu wafalme wengine, mimi niko nitampigania. Sasa mwambie atake ishara ili kuthibitisha kwamba neno la nabii ni kweli. Ahazi akakataa, kusema siwezi kutaka ishara kwa Bwana. Maana yake nini? Hakuweka imani kwa Mungu aliye hai. Kilichotokea ni nini? Alipigwa. Ulipokuja utawala wa mtoto wake ambaye ni Hezekia, akapigwa mpaka alipokuja mjukuu miaka 100 baadaye, ndiyo ahadi ya Bwana ikawa inatimia kwenye kizazi kile. Kwa hiyo Isaya akamwambia Ahazi, pamoja na kukataa kwako au na kukubali kwako, lakini Bwana ataleta ishara. Na ishara ya kwamba kutakuwa na ushindi ni kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, na huyo mtoto ataitwa jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Ndipo sasa Mathayo ana quote mambo haya. Lakini Yesu Mungu hawezi kuwa Mungu pamoja nasi automatic. Yaani kwa sababu imeandikwa ataitwa jina lake Emmanuel, naye atakuwa Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tunasema Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi, katoka kwenye uzinzi wake kule, Mungu pamoja Nasi, katoka kwenye ulevi wake. Mungu pamoja nasi, katoka sijui misa ya Krismasi kaenda Mungu pamoja. Ndio maana ujumbe wetu umebeba swali. Je, Yesu ni Emmanuel kwako? Maana yake anaweza asiwe Emmanuel. Hawi tu Emmanuel kwa sababu anakuwa Emmanuel. Angalia ninapomalizia Isaya 57:15. Hapa nitaomba uangalie tu. Isaya 57:15. Isaya 57:15 anasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Tena angalia hiyo, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Ili Yesu awe Emmanuel, ili Mungu awe pamoja na wewe, anasema yeye anakaa na roho za watu waliotubu. Kwa hiyo Yesu hawezi kufanyika Emmanuel kwako mpaka umekubali kwanza toba, kujua kwamba wewe ni mwenye dhambi na kujua kwamba yeye alikuja ili ashughulikie dhambi zako. Kwa sababu kama Yesu angekuwa Emmanuel kwako, dhambi yako isingevunja ndoa yako, dhambi yako isingeharibu kanisa, dhambi yako isingesukuma watoto nje ya familia, dhambi yako. Hayo mambo ni matokeo ya Yesu kutokuwa Emmanuel kwako, Yesu kutokuwa Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo ili Mungu awe pamoja na wewe, toba inakuhusu. Toba, anasema anakaa na roho ya mtu mwenye kutubu. Hapo ulipo sasa hivi na hizo bia unazokunywa, umetubu wewe? Huko uliko sasa hivi na huyo kimada huyo, wewe umetubu wewe? Na jana ulitoka kwenye mkesha wa misa ya Christmas, alafu nasema Mungu pamoja nasi. Mungu yupi pamoja na wewe? Yupi? Jambo la pili anasema anakaa na roho za watu wenye kunyenyekea. Mtu mnyenyekevu ni mtu aliyejiweka chini ya mamlaka ya Mungu. Jiulize wewe kwenye Christmas hii unavyoisherehekea, uko chini ya mamlaka ya Mungu? Umejiweka chini ya mamlaka ya Mungu? Unasherehekea katika namna ambavyo inampa Mungu utukufu? Wewe una unyenyekevu kweli wewe? Au kusherehekea kwako kumejaa kiburi na ubinafsi wa kupendeza nafsi yako? Kufanya mambo unayotaka nafsi yako ndio ifurahi, lakini sio Mungu kufurahi. Tumeharibikiwa sana hivi sasa. Human rights. Mungu tumemuondoa. Nataka kufanya ninavyotaka mimi kwenye mwili wangu kwa sababu ni haki yangu. Nitaufanyia huu mwili chochote ninachotaka kwa sababu ni haki yangu. Kumbuka wewe ni msimamizi, huo mwili sio wa kwako. Na ukitaka kujua mwenyewe aliyekupa roho yake, akichukua tu, wewe sio kitu. Kwa hiyo lazima kuwa na adabu na kujiweka chini ya mamlaka ya Mungu. Na ndio maana Mungu Bwana ni fundi, ametueleza kila kitu mpaka namna ya kutunza hii miili yetu ametueleza. Shida wanangu, tusome Biblia. Na ukikiuka taratibu za kutunza mwili utajua utakachokipata, utajua consequences lazima, kwa sababu kuna namna Mungu ametuambia kabisa kwamba hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna namna yake, ukiliharibu Mungu atakuharibu na wewe. Ameeleza kabisa kabisa, amestipulate very clearly. Lakini unaenda unaweka bia, unaenda si unaweka nini, unaenda unaweka unavyotaka wewe mwenyewe, unaweza unataka wewe mwenyewe. Na nataka kusema hivi, Yesu sio Emmanuel kwako kwa msingi huu. Na ni hatari sana kama Yesu sio Emmanuel kwako. Ndugu zangu, Yesu anawaambia Wayahudi hao kwamba ile Luka sura ya 11 mstari wa 30, Yona alikuwa ni ishara.
Walipomuona Yona namna hii, waliona ishara, wakatubu, wakatubu. Lakini nawaambia Mafarisayo, anasema nyinyi mnajua kutambua, mkiona kuna wingu mnasema sijui mvua itanyesha. Anasema mnajua kusoma ishara ya uso wa dunia, mbona hamwezi kuzitambua ishara za zamani hizi? Maana yake mmemuona Yesu amejitokeza kwenu, lakini bado hamjui kwamba ni kwa faida yenu. Mmeona Yesu amekufa, amezikwa, amezaliwa, ameteswa, amezikwa, amefufuka, lakini bado hamtaki kumuona kama ishara ya wokovu wenu. Matokeo yake mnaendelea kuishi kwenye dhambi. Matokeo yake mnaendelea kumkataa yeye, mnaishi wenyewe bila yeye. Watoto wangu, kuzaliwa kwa Yesu ni ishara ya kwamba Mungu ametuletea ukombozi, ya kwamba Mungu ametuletea solution. Yusufu aliletewa neno na malaika kukumbushwa, lakini sisi tumeletewa Mungu mwenyewe wa kutusaidia kwenye changamoto zetu. Ndio maana Yesu ni neno, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Yesu anapokaa kwako anakuja na utukufu wake, anakuja na kweli yake, anakuja na neema ya kukusaidia. Ndio maana changamoto yoyote ikitokea, uko utukufu wa Mungu wa kukusaidia. Changamoto yoyote ikitokea, ipo kweli ya kukutoa kwenye huo mtanziko. Changamoto ikitokea, ipo neema ya kukusaidia. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana anasema yeye ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naweza nikawaachia mwende mkale pilau. Waimbaji mngekomesha kuja hapa mbele, na kila mtu hapa mbele tunapokwenda kumalizia kwa wimbo ule wetu wa tenzi kwa furaha kabisa, tukijua kwamba msaada umeletwa wa kukomboa dhambi zetu na maisha yetu na changamoto tulizonazo kwa sababu ya Yesu Kristo amezaliwa kwetu kama ishara. Mngekuwa mmeshafika hapa mbele, acha vitabu vyako haraka sana. Yes. Tenzi ile namba 24. Nasimama huko mnageukia kama mimi nilivyogeukia hivi. Namba 24, yes. Dorcas uko wapi? Yes. Nahitaji watu wenye furaha, watu wenye kusherehekea wokovu wa Bwana. Sogea hapa mbele, msikae nyuma sana. Sogeeni mbele kabisa. Yes. Hallelujah. Imba kama utaimba tena, imba kama utaimba tena. Mtumishi wa Mungu karibu hapa. Imba kama utaimba tena. Mikono yako imbe, mdomo wako uimbe, mikono yako imbe. Leo ni Christmas. Yes. Oh. Cheza kwa Bwana wewe. Hey, hey. Woo. Sijaona mtu akicheza. Yes. Asante mwanangu. Ah. Twende wanangu. Yes.
Tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia kwa Yesu Mwokozi wangu.
Hey.
Kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika iko furaha mioyoni mwetu, iko amani maishani mwetu kwa sababu ya uwepo wako e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii njema na kushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa e Bwana. Ninawabarikia Mungu mtakatifu, tujalie neema tukashereheke vizuri kwa upole, kwa utakatifu, katika namna ambavyo Bwana itakuletea heshima na utukufu. Bwana Mungu akubariki na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akubariki uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.